Kijana aliniconfuse. Nikafikiria ni hivyo. Bwana anajua alienda akaomba suti hii ya mix and match. Akakuja nayo kwetu. Si sasa acha niangalie kijana amevaa kiatu ya white. Amevaa suti. Na yenyewe ukiangalia ni mix and match. Kumbe ameenda ameomba. Sasa mimi nikafikiria vile amevaa suti na kwao kuko hivyo. Kwenda kufika kwao nilijionea maajabu. Nilipata ni zile nyumba za kitambo wanaitanga sijui hizi kisaiga hizo. Kama hujui uliza jirani yako, kama uelewi ili atakuambia kuna mkisi hapa. Sasa kuenda hapo kuangalia mattress yenyewe imeraruka, blanketi yenyewe ijawahi iona maji. Mpaka nikasema acha niongee nitoke, kwa sababu Mungu unajua naelekea mahali kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu unatia moyo hapo. Sasa mimi kuangalia sufuria. Sufuria ni ile, pastor acha niongee kwa sababu Mungu ametenda. Najua kuna mtu unatia moyo. Kuangalia sufuria, sufuria yenyewe imedungwa dungwa sijui hii. Siku moja nikaenda kuosha ikaingia kwa nini kwa vidole. Damu ilianza kumwaga. Mpaka nikasema mtoto wa wenyewe. Ningelijua kwani ni hii suti niliangalia. Mix and match na kiatu akani confuse. Mpaka nikasema nikitoka hapa hakuna jamaa atani confuse, never. Yale nimeyaona tena sitayaona tena mahali naenda. Nikasahau. Mtu anaweza kuwa masikini leo, kesho huwezi jua yale Mungu amempangia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikaendelea hivyo. Kufika hapo mama mkwe akawa kisirani, akaniambia mbona choo hapa hakuna uendi tori njia kama tainaongo njia sitoki. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawa kichwa. Sasa siku moja nimegeuka kwa kakona, nikasikia mama anaambia watoto wake wasichana, unajua ni nini? Basubati barero Nyamira. He emetwe miomo. Ketonderi litali kusuka. Ni kama amechanganya kijana yangu na yeye ndio mmoja. Na mimi sijui kuchanganya ni nini. Na mahali nimetoka ni ushamba. Sijui dawa, sijui, yani sielewi, nimechanganyikiwa. Yani wasichana wa leo ni wasichana, ameniambia toki na ameshika kiuno, nikamwambia sitoki. Kaenda kwenye sengenya. Nikamwambia mama, hapa sitoki. Umeniambia hapa sitasusu, nitasusu. Najua kuna wengine wanaambiwa hivyo, utasusu hapo. Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii naenda choo hapo. Mpaka sometimes nasikia. Sometimes juzi nilienda nika make sure nimeweka tissue mahali anaona nafuta. Namwambia mama, si unaona naenda. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa umepitia hayo. Mama, wakasema hutaenda choo hapo, utaenda kwa jina la Yesu. Ikiwa leo hii mpaka nikaenda, yani nazunguka kwa hiyo nyumba yenye imejengwa. Yani mpaka nasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda hapa naona kuna choo hapa. Nikipita kwa hii room sasa nikasikia pastor akaniambia, unajua ikiwa umelala hapa hakuna kusturage tuende kwa ile yani ikiwa umelala kwa hii room haifai mshare choo. Nitaweka hii room itakuwa na choo yake na hii itakuwa na choo yake. Mpaka nikasema glory to God. Ingekuwa ningeacha mtu mzuri kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Usitoroke mtu kwa sababu ya umasikini. Ipo siku Mungu atamkumbuka. Mpaka nilikuwa nasema, nilikuwa nafikiria nimeangukia, kumbe nimeangukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Imefika mama amekuwa kibarabari. Na kitu ingine ni mama, ukiwa na mimba usijaribu kusema eti natoa, natoa. Kumbuka hivi, ule mtoto aliyekuwa tumbo na yeye pia akifika duniani anakataliwa hivyo hivyo. Hiyo ndio spirit iliniandama. Kufika kwangu mahali nimeoleka, nimekataliwa kwa sababu sifichi kuongea hiyo. Na mama si kupenda anikatae, ni ile situation alikuwa anapitia mbaya. Kukula ni shida, mzee amekuwa shida, ampendi. Mama akasema nyeli nitoe hii mimba ndio maisha yangu yaendelee. Kumbuka hivi, mama alinitoa nikiwa na miezi 6. Wakafikiria nimekufa.
Ndio babu yangu akakuja akawaambia, tafadhali nyinyi, amuoni mtoto mnaweka kwa box yako hai, hebu mtoe. Hiyo ni kitu iko real. Niko na miezi ngapi? 6. Ni kitu iko real. Siku moja Shusha atakuja kuwaambia. Atakuja tu hapa. Utawaambia tu pastor. Sasa hivyo babu akawaambia, toa huyu mtoto, ako hai, atakufa. Imagine nilitolewa kwa ile box, nikawekwa kwa hiyo nini wanaita nursery hiyo. Nikawekwa hapo, nikapewa maziwa, leo hii niko mzima. Ijapokuwa nilipitia changamoto. Kumbuka wakati mama alipotoa ile mimba. Unajua hiyo bado sikuwa nimezaliwa, alitoa. Aliamua kudecide nikufe. Nikifika kwa dunia nao nilikataliwa. Hakuna mtu ananipenda. Kufika kwa mother-in-law wamenikataa. Ndoa ni shida. Kwa barabara ninaona ni kama watu wanipendi. Nikikaa na mtu karibu asiponisalimia najishuku. Ni ngumu. Najishuku. Iwe ni kanisani. Najishuku, yani naona ni kama sifai, ni kama mimi si mtu wa thamani kwa watu. Mpaka kuna kipindi nilitoroka kanisa. Kwa sababu ya nini? Naona watu hawanipendi. Kwa sababu ya nini? Mama yeye mwenyewe kwa sababu ya shida alikuwa anataka kutoa mimba. Already hata nilikuwa nimeshakufa. Hiyo spirit ikaanza kuniandaa. Nikifika kwa watu ninaona ni kama sifai. Najitenga na kaa mimi peke yangu. Ilibidi mpaka nikaacha kanisa. Mchungaji ndio huyu. Niliacha kanisa kwa sababu ya nini? Naona ni kama watu wamenichukia. Kwa hii dunia ni kama sifai. Nikasema ni heri kufa kuliko kuishi. Mpaka ulikuwa unapata wakati natembea kwa barabara nasema nitakunywa dawa, nitatafuta kamba, nitaenda nijirushe, yani mahali popote ile shimo nitapata. Kwa sababu ya nini? Kutoka kwa tumbo nilikuwa nishakataliwa. Ikiwa kuna mzazi ako mahali hapa unisikize, hata kama unapitia shida ya aina gani, usithubutu kusema eti natoa mimba. Ule mtoto taabu atakuja kupitia. Ndio maana unapata wengine wanasema mimi nitajiua kwa sababu ya nini? Alikuwa ashakataliwa kwa tumbo, hakuna mtu anampenda. Mama, hata kama uko na shida, usiseme tunatoa mimba. Usijaribu. Mimi nime experience, nilikataliwa kabisa, mpaka wengine wanasema huyu mama, huyu ako na madharau. Mimi nikiangalia sina madharau. Hata nikienda kujipendekeza kwa mtu, unapata wanaondoka wananiacha. Mpaka najiuliza kwani nimekosea wapi? Lakini wakati nilipokutana na mtumishi wa Mungu, nikamueleza hayo, amekuwa wa msaada kwangu. Mungu ako na sababu ya kukuumba na hatakuacha. Na huyu mwingine unasema eti mimi sitaki mambo ya wanadamu, mimi sitaki mambo ya urafiki, sijui nini. Huyo rafiki anaweza kusaidia. Hii dunia utakaa peke yako, lazima uvumilie, lazima. Lakini mchungaji kwa hiyo hali yote hakuniacha, japokuwa nilikuwa kichwa ngumu, lakini alisimama na mimi. Kumbuka hiyo kipindi nilikuwa nabomoa nywele, nataka kumwaibisha kanisani, lakini hakuniacha, akasimama pamoja na mimi. Ndio maana nasema nikiona Mungu akimtumia, hata mtumie zaidi, nami anipe neema hata kusidi yake, siombi ile, anipe zaidi. Kwa sababu ya nini? Hakuna mchungaji angevumilia yale nilikuwa nampitishia mimi. Nilikuwa na hasira kama ni viatu nararua mpaka namuonyesha ndio ile huko chini, ona huko. Lakini akanivumilia na hiyo situation yote. Sikia, usimtoroke mwenzako kwa ile hali ako nayo, ama kwa ile changamoto ambayo anayoipitia. Usimtoroke, mpende, mfike karibu, mwambie Yesu anaweza. Ingekuwa mchungaji angenitoroka, sijui maisha yangu yangelikuwa wapi. Hata kanisani mimi mpaka nilikuwa naona nimetengwa. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nakaa huko, dada Sheba ndio huyu. Hiyo leo nataka niongee initoke. Huyu dada huyu nilikuwa nakaa hapo, lakini Mungu ananga ubaguzi. Nilikuwa naona huyu dada akija kunisalimia, nasikia vizuri, naona ni kama si yuko peke yangu.
Nilikuwa naona ni kama sifai, lakini udada alikuwa anakuja, si eti namsifu. Na niambia mama, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasikia vizuri, si eti namsifu. Kwa sababu hiyo kipindi ilikuwa ni hali ngumu. Kwa sababu mtu akiniona anaona niko na madharau. Na mimi nataka nipende ule mtu na yeye apendeki. Hiyo kitu si rahisi. Mama, ukiwa na mimba, wacha kusema natoa. Unatesa yule mtoto. Ikiwa uliongea maneno mabaya kuhusu na mtoto umebeba kwa mkono, tafuta sacrifice, enda toa. Kwa sababu mtoto atakuja kuteseka akiwa mkubwa. Enda toa sacrifice kwa ajili ya mtoto wako. Na nena kama mtumishi wa Mungu. Ikiwa ulisema nitatoa mimba, nitatoa, tafuta sacrifice. Niliyapitia na si mwisho. Safari si bado, safari iko ni ndefu. Safari ya wokovu si rahisi. Lakini ikiwa ulinena maneno mabaya na yule mtoto umebeba kwa mkono, toa sacrifice. Ikiwa si mchungaji, ingekuwa mchungaji, ni wachungaji wengine sijui angenifanya aje, hata angeniua. Kumbe Mungu anaangalianga. Kufika hapo nikiwa kwa hiyo dunia, watu walisema niko na ukimwi. Kuna mtu natia moyo, wakasema huyu atakufa. Lakini leo hii mimi sina ugonjwa, niko mzima. Yaani hiyo spirit ilikuwa inaniandama mahali popote, inaniandama tu. Kwa barabara, hata nikiwa nimesimama hivi, naona ni kama gari inanipiga na hakuna gari. Nikiona mtu ame close tu mbele yangu hivi, naona ni kama ni gari inapita. Unapata nastuka tu ovyo ovyo, nastuka. Sikia mwanangu, ikiwa kuna maneno ulitamka ukiwa na mimba, tafadhali mwanangu, utoe tu sacrifice kwa ajili ya mtoto wako, na sikuhukumu. Inaweza kuwa kuna mwingine ulipitia changamoto ukaongea hayo maneno. Mungu ni mwenye huruma na Mungu huwa anasamea. Nenda kwa madhabahu, toa sacrifice kwa ajili ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza kuwa kuna mwingine ulitoa mimba. Kumbuka hivi, hiyo damu inakulilia bado iko hai. Nenda kwa madhabahu, toa sacrifice na Mungu atakusamea. Wengine tulitenda dhambi ambazo ni mbaya, lakini Mungu akatuhurumia. Leo hii tunatumika, leo ni watumishi wa Mungu. Inaweza kuwa ulitoa mimba hata kama ni tano, Mungu atakusamea. Wewe enda tu kwa madhabahu na utasamehewa kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo na jina lako na kutukuza. Wewe ni Mungu mwenye uwezo tena mwenye mamlaka. Baba, nalinua jina lako na kulitukuza. Yesu, mahali nimeenda kinyume na mapenzi yako kama mtumishi, naomba Baba unisamehe Yesu. Nisamehe mfalme wa amani. Yesu, pokea sifa na utukufu. Baba, nimetumika tu kama chombo, lakini usije ukanisahau. Baba yangu nisaidie, Baba yangu nitie nguvu kwenye safari ya wokovu. Mtumishi wako atakaposimama mahali hapa, Yesu mpe hekima na maarifa kutoka kwako Yesu. Pokea sifa na utukufu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Karibu Pastor.